Hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali letu ni swali la insha. Wahusika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha wamedhihirisha upendo, jadili, alama ni 20. Kwa hivyo tunaangazia namna ambavyo upendo unajitokeza katika tamthilia yetu ya Bembea ya Maisha. Kwanza, tunaona kuwa Dina anampenda Sara. Sara anapougua na bwanake Yona anaporudi nyumbani na kupata kuwa bado hajapika, Sara anamtumia Dina salamu, naye Dina anaitikia salamu za Sara na kuja kumsaidia katika mapishi. Dina anampenda mwanawe Kiwa, anampa ushauri unaofaa na pia ana wasiwasi kuhusu namna ambavyo Kiwa anakula. Kiwa anampenda Dina na ndio sababu Kiwa ameweza kufika pale nyumbani kumtembelea mamake Dina na kumjulia hali. Lemi anampenda nyanyake Sara, anauliza kwa nini hajapata nafasi ya kumwona. Sara anampenda mumewe Yona. Kwa sababu hii anavumilia madhila ya Yona katika ndoa yao. Kwa mfano tunajuzwa kuwa Sara anapigwa na Yona kiasi cha kupoteza fahamu kwa kuwa hajamzalia mtoto ama kwa madai kuwa hajamzalia mtoto wa kiume. Hata baada ya mapigo haya, Sara anazidi kuvumilia katika ndoa yake. Sara anawapenda wanawe Neema, Asna na Salome. Ndio maana kila mara Neema anawapa ushauri, samahani, Sara anawapa ushauri au pia kuwatetea. Kwa mfano, wakati ambapo Yona anamtaka Sara amjuze bidii Neema aweze kumpeleka hospitali, anamtetea Neema kwa kusema kuwa ameweza kuwasaidia kwa mengi na pia ana yake ya nyumbani ama ya familia yake ya kushughulikia. Anampa Neema ushauri kuhusu ndoa na pia anamwambia kuwa aweze kuwatuza watoto wake vizuri kwa kuwa Mungu ameweza kumbariki na watoto. Pia anamshauri Asna kuhusu ndoa. Pia tunaona kuwa Sara anampenda mjukuu wake Lemi. Anamuulizia akiwa pale hospitalini. Yona anampenda Neema na anafurahia ufanisi wake. Pale mwishoni mwa tamthilia, Yona anadhihirisha kuwa anampenda mkewe Sara. Anajutia uovu aliotenda. Anajutia kujiingiza katika pombe kiasi cha kusahau ama kupoteza muda wa kuweza kutagamana na familia ama kutaguzana na familia yake. Na pia anajutia kutoelewa ule ugonjwa wa mkewe Sara. Anaahidi kuiacha pombe na kumtunza mkewe mgonjwa katika umri huo wake. Yona alipenda kazi yake ya ualimu. Tunajuzwa kuwa alikuwa anapenda kazi yake, alikuwa anafunza vizuri hadi wazazi walikuwa wanamzawadi kwa sababu ya bidii katika kazi yake. Pia Yona alipenda elimu na ndio maana alisoma na kuhitimu. Yona anaonyesha mapenzi kwa mkewe kwa kumwandalia staftahi asubuhi kule kijijini. Naye Asna anapenda usasa. Anapiga ukale kama vile kukandamizwa kwa mwanamke hasa katika ndoa.